Uvunaji, kwa kuwa hili jambo lilipigwa marufuku na Mheshimiwa Waziri, ni lazima kuwepo na uhakiki au uhakika wa usimamizi wa misitu pasipokuwa na udanganyifu, kwa sababu kumekuwa na ujanja ujanja mwingi sana kwenye misitu. Unampa kibali cha kuchana mbao 50, yeye anaenda kuchana mbao 200. Wewe kwa sababu una access ya kufika kule na maafisa wetu ni wachache kwa kufika huko porini, utakuta wale maafisa kwa sababu ni wachache, wale wafanyabiashara wanachukua hiyo loophole au wanachukua hiyo fursa ya kujitengenezea mbao nyingi zaidi. Kwa mimi nimemwambia kwamba wilaya ya Tanganyika, halmashauri ya Mpanda, wao kuna asilimia walikuwa wanategemea mazao ya misitu, zaidi ya bilioni 1 walikuwa wanapata kwenye misitu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa kuzuia hii, maana yake ni kwamba wanashindwa kuendesha pia shughuli zao zingine, hadi kujenga shule, kupeleka miundombinu ya madarasa vizuri, kujenga shule nyingine, kutengeneza madawati, vitanda mashuleni, kulikuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo amenikubalia hapa, amesema anafuatilia na atatupa majibu ya uhakika, na baadaye.